Wanaona kwa Facebook mtu anasema kwamba kila ambacho kimetupwa, mwingine anaenda kila kimetupwa kwa dharau, mwingine anaenda na kirokota kwa uzuri. Si ni kweli? Haleluya. Sasa tuanze kuangaliana hivi. Kama mtu wako ni mbaya, wewe unabaki wewe unafaa ufanye nini? You need to play. Haleluya. Mtengeneze awe vile inavyostahili. Kama wewe umeokoka na mzee hajaokoka, so una jukumu la kufanya. Nani anafaa mtengeneze? Mtu mwingine. Mtu mwingine. Narudia tena. Huyo unayemuona kwako ni msumbufu, hakufai. Kwa mwingine inamfaa. Haya, wacha nikuja vizuri. Mwanaume amekasirika akafukuza bibi. Bibi akatoka. Alafu jirani tu, iwe tu jirani pale. Asema umemfukuza.
Achukue. Aseme nilikuwa natafuta hata nimepata sasa.
Angalau
Asante.
njoo, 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 njoo. Ampangusa, anza kumtengeneza. Kitakuwaje? Ha? Hujawahi ona bibi ambaye ameishi kwa tabu na shida, akatoka kwa ndoa, akaenda kwa ndoa nyingine, leo ana watoto, leo anakaa maisha mazuri. Hamjawahi ona?
Tumeona.
Sisi zinafanyika. So ndoa itself haina shida. Shida ni waliopo kwenye ndoa. Glory to God. Sasa swala kusema ndoa ni mbaya, ndoa imeharibika. No. Taasisi inayoitwa ndoa imebarikiwa na Bwana. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Ndio.
Imetengwa. Glory to God. Shida ni kwamba wahusika wa hii taasisi kwenye ndoa ni sawa na kuchukua kampuni ya Kenya Power na kampuni ya Kenya Breweries. Ukuje usiweke pamoja, sifanye kazi pamoja. Inawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ndio sababu katika Kristo wote mkiokoka mtafunzwa Kristo, mchae Kristo. Sasa ile mambo ya mila ya huku na mila ya huku tunafua, zinakaa kando, tunabaki tumenyooka katika Kristo Yesu. Amen. Haleluya. Wewe unafikiria mtu amekaa 20 years, 25 years akiwa kwao na mila zao na vituko vyao. Wewe na huku umelelewa una miaka na mila na vituko zenu, mmekuja pamoja, ati mtakubaliana kwa siku moja? So kuna kibarua cha mtu kumake sure kwamba anatengeneza mtu wa kwake. Glory to God. Hallelujah. Hello. Kama mama hajui kupika, mfundishe. Kama hajui kutandika kitanda, mfundishe. Kama hajui kukuosha miguu, mfundishe. Kama hajui kukuvalisha, mfundishe.
Hata kumasaji.
Hata kama hajui kumasaji, mfundishe.
Na waone kama wako sawa.
Hey, hii mambo ni ajabu sana. Leo hii mahali Mwafrika asalishi, ukimpa mzungu, tukirudi kwenye shamba, shamba lenye Mwafrika asalishi, ukimpa mzungu atafanyaje?
Anazalisha.
So shamba lina shida.
Hapana.
So tumeachia pale, ndio tutaendelea nao.
Amen.
Tutakuja na part 6C. Ni part 6C? Amen. Tutakuja na part 6C kuendelea kuchimba chimba vitu. So hii imetusaidia pia, tutatengeneza bibi, tutatengeneza bwana. Amen.
Ewe.
Haleluya. Kulalamika kumeisha. Tutakuwa tumenyooka katika Kristo Yesu.
Hiyo ndio ugaidi.
Haleluya. Amen, amen. Glory to God. Glory to God. Tengeneza chombo chako. Unajua mwanamke, mtu anasema mwanamke kama ni ua, ni kama ua, Linabaliliwa.
Eh. Unalitengeneza unalitoa mbolea.
Linabaliliwa. Wasempo.
Wasempo, huyo bibi ambaye amechakaa, mpe mtu mwingine tu na umpe sekunde kadhaa, atakuwa amenyooka mpaka useme bwa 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 bwa.
Atakuwa amenyoka. Uanze kumtamani.
Mpalilie mke vizuri. Matthew anakuja, mpalilie kama huwa.
Amen.
Naona shamba moja ikijaa vichaka.
Eh?
Sasa pande moja ipaliliwe na ingine inafanywa nini? Pande ingine ikajaa vichaka.
Yaani Otia anataka nipike pande nyingine tena.
Mchungaji, ulianza vizuri, ulisema mwenye anaoa ni mume.
Eh. Yes. Ni chombo chako. Kwanza hiyo ni mali yako.
Tengeneza chombo chako.
Mwenye anaoa ni mume.
Pastor, umesema vizuri,
Underline that word.
Eh.
ni mali yako.
Eh.
Mpaka chochote chenye yeye anafanya ni mali yako.
Underline that word, mwenye anaoa ni mume. Underline. Andika chini yake.
Yes. Yeah. So inamaanisha kwamba mume hafai kulalamika kwamba ndoa ina shida. Anahitaji awe kichwa, awe mbele, ku make sure anainyosha nini ndoa yake.
Na msijaribu kuoa.
Amen.
Anamnyosha bibi kweli kweli.
Tumeweka hapo nguvu. Amen.
Na ibaki waolewe, sio waoe.
Nasema hivi, Bwana make sure anafanya nini?
Sema mtu akae pale.
Ametengeneza chombo
Anamtengeneza mpaka aingie kwenye mali panatakana vizuri.
vizuri, akae vizuri hapo.
Maana chombo ni cha kwako.
Na kiwekwa sitoke.
Lakini unajua chombo kikitengenezwa vizuri kinaingia mahali pake vizuri, lakini kisipotengenezwa vizuri hakiwezi kuingia mahali pake vizuri.
Yeah. Kabisa, yani kweli.
Mpaka kitengenezwe ingia hapo ndio kitoshee kwa hiyo
Tutajikasa, tutajikasa, tutajikasa.
Underline that word.
Maria ni maonyo tu mpaka.
So ndoa haina shida, amen. Biashara haina shida, pesa haina shida, inategemea imeanguka kwa mikono za nani. Amen. Glory to God. Aya, so na tumemaliza hiyo section, tutaendelea wakati ujao. Chukua kitabu na kalamu, nataka nimalizane na kila kitu ndio nitoke hapa. Chukua kitabu na kalamu, tengeneza notes kidogo kuhusu.